Hi, shalom, mimi ni Charity. Karibu kwenye YouTube channel yangu, na leo ningependa kuongelea kitu kidogo kabla ya kuingia 2025. Najua tumebakiwa na siku moja tu kumaliza 2024. Well, sasa kuna watu wengi, ni kawaida ya watu kuandika plans zao kwa mwaka mpya unapokuja. Kila miaka watu tuna tabia ya kuandika plans zetu, hata makanisani tunaambiwa andika mipango yako ya 2000 ya mwaka mpya, andika mipango yako 2025, andika mipango yako ambayo unataka kuona Mungu akikutendea 2025, andika vitu ambavyo unataka kuona Mungu akionekana kwenye maisha yako kwa mwaka mpya. Sasa watu wengi tuna tabia ya kuandika mipango, lakini watu wengi hatuna tabia ya kujievaluate kwa mwaka uliopita. Yes. Watu wengi tunataka vitu vipya, watu wengi tunatengeneza mipango mipya, lakini hatuna muda wa kupitia mipango iliyopita, lakini hatuna muda wa kukaa na kujitathmini kuhusu mwaka uliopita. Wewe umeshaandika mipango yako ya 2025 au labda ndio unatazamia kuandika mipango yako ya 2025. Je, umesha evaluate mwaka wako 2024? Umejitathmini kwa mwaka mzima kwenye kila nyanja na eneo la maisha yako, namna mwaka 2024 ulivyokuwa? Let me tell you this. Unapopanga mipango mipya, kama hapo nyuma ulikuwa na tabia pia ya kupanga mipango mingine, ili uweze kupata matokeo ya mipango mipya, basi lazima ujitathmini kwa mipango iliyopita. Kama ile mipango kuna iliyotimia, kama kwenye ile mipango kuna ambayo haijatimia, na sababu za ile mipango kutokutimia ni zipi? Kwa sababu kwenye kila kitu kuna sababu. Hiyo mipango yako kutimia kuna sababu ambayo imesababisha hiyo mipango ikatimia. Lakini kwenye hiyo mipango yako ambayo haijatimia pia kuna sababu kwenye hiyo mipango yako ambayo haijatimia. Unajua kwa nini hiyo mipango yako haijatimia? Unaweza ukasimama na kusema kwamba mipango yangu hii haikutimia kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kwa sababu hiyo ni mipango ya maisha yako. So kama ni mipango ya maisha yako, wewe una part ya kuplay ili hiyo mipango iweze kutimia. Tunamwamini Mungu, tunamtumaini Mungu, sawa, lakini Mungu naye pia anafanya vitu kupitia wanadamu. Mungu anafanya vitu kushirikiana na wanadamu. Kwa hiyo unapoweka mipango, hata kama unamtumainia Mungu, hata kama unamtazamia Mungu yeye aweze kukufanikishia, lakini trust me, wewe una part kubwa ya kuplay kwenye hiyo mipango ili pia iweze kutimia. Kama mfano labda una mpango wa kujenga, Mungu hawezi kukushushia nyumba. Kama una mpango wa kununua kiwanja, Mungu hawezi kukushushia kiwanja. Kama una mpango wa kuoa, kuolewa, Mungu hawezi kukushushia mke. Kuna pati ambayo wewe binafsi unatakiwa uifanye. Kuna muda wa maombi, sawa, lakini kuna muda wa kutendea kazi vitu ili viweze kutokea kwenye ulimwengu wa macho na nyama. Nyumba haijengwi tu kwenye maombi. Kuna pati ya maombi, kuna muda wa kumwomba Mungu, lakini kuna muda wa wewe kusimama kwenye nafasi yako na kutendea kazi. Hata Mungu anapoachilia baraka, kuna pati ya wewe pia kuplay ili zile baraka ziweze kutenda kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So umepanga mipango mipya au unatazamia kuweka mipango mipya kwa mwaka mpya. Je, mipango ya mwaka uliopita umeikamilisha? Je, mipango ya mwaka uliopita umeitazamia? Sababu ya kutokuikamilisha ni ipi? Sababu ya kukamilisha michache ni ipi? Hayo ni maswali ambayo unatakiwa kujiuliza. Andika chini kwenye diary yako kama ambavyo unaandikaga mipango mipya. Tafuta diary yako, andika mipango ya mwaka uliopita, au nenda mahali ambapo uliandika mipango ya mwaka uliopita, au kama hukuwa na mipango kwa mwaka uliopita, chukua diary yako, andika pale, anza kujitathmini mwaka wako 2024 ulivyokuwa. Kwenye eneo la kiroho 2024 ulikuwaje? Uliweza kusoma Biblia vizuri? Uliweza kuwa na consistency kwenye eneo la maombi?
Uliweza kufunga, uliweza kuongeza maarifa kupitia kwa kusoma vitabu, labda kusikiliza sermon kwa watumishi tofauti tofauti. Utoaji wako wa sadaka ulikuwaje kwa mwaka 2024? Hivyo vitu vyote, yani hivyo vitu vyote vinamata kwenye maisha ya mtu kwa sababu ndio vinakujenga wewe kuwa bora. Unaviandika pale chini, hapa nilikuwaje, hapa nilikuwaje, hapa nilikuwaje. Najiambia ukweli. Ndio maana tunasema kwamba andika wewe mwenyewe kwenye diary yako. Hujaambiwa kwamba usimame mahali na uanze kutangaza mimi 2024 nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. No. Andika wewe mwenyewe kwenye diary yako, anza kujievaluate, anza kujitathmini, jiambie ukweli. Kiukweli 2024 nilikuwa mvivu, ndio maana sikuweza kukamilisha mipango yangu. Kiukweli 2024 nilikuwa mvivu, ndio maana sijasoma Biblia yote. Kiukweli 2024 nilikuwa mvivu, ndio maana sikuwa na consistency prayer life. Kiukweli 2024 nilikuwa mvivu, ndio maana biashara yangu haijasonga mbele. Jiambie ukweli. Kuna vitu ambavyo wewe ukikaa chini unajijua kabisa, mimi hapa nimezingua. Mimi hapa nilikuwa na tabia hii. Mimi hapa tabia hii sio nzuri. 2024 sikuweza kumanage time. Nilikuwa napatikana mtu akinipigia simu muda wote kwenda mahali kokote naweza kwenda. Mtu akinipigia simu akitaka kuongea na mimi lisaa lizima naweza kukaa na kuongea naye lisaa lizima. So nimeona kwamba hii ni tatizo langu ambalo linanifanya nashindwa kuachieve vitu vingi kwenye maisha kwa sababu siwezi kumanage time. Hili nimeona ni tatizo langu ambalo linanifanya nashindwa kupata vitu vingi au nashindwa kutimiza mipango mingi kwenye maisha kwa sababu siko organized. Bwana Yesu asifiwe. Jiambie ukweli. Kwa nini hiyo mipango haijatimia? Jiambie ukweli. Kwa nini hiyo biashara imelala? Jiambie ukweli. Naandika vitu ambavyo nimeweza kuachieve 2024. 2024 nimeweza kuwa hivi. 2024 nimeweza kununua hichi. 2024 nimeweza kufanya hiki. 2024 mahusiano yangu na Mungu yamekuwa hivi. 2024 nimefanya hichi na hichi. 2024 kwenye eneo la calling yangu, kwenye eneo la purpose yangu nimeongezeka hapa na hapa na hapa. Andika na vitu ulivyoweza kuviachieve. Ukiandika vitu ambavyo ulivyoweza kuviachieve, unaangalia miaka mingine ilikuwaje na mwaka huu imekuwaje. Mwaka huu nimekuwa, mwaka huu nimeongezeka, mwaka huu nimeweza kufanya hivi, nimeweza kufanya hivi. Kitu gani ambacho kilinisaidia niweze kufanya hivyo vitu? Kwa sababu nilikuwa naweza kumanage time vizuri. Okay, kwa hiyo nimeshajua hapa kitu ambacho kitanisaidia kuweza kuachieve vitu vingi, niweze kumanage vizuri time. Kitu ambacho kitaweza kunisaidia kuachieve vitu vingi, niweze kuwa organized. Kitu ambacho kitanisaidia niweze kukua kiroho, niwe natafuta maarifa, niwe nasoma vitabu. Kwa sababu mwaka huu nimesoma vitabu labda 20. Kwa hiyo mwakani nitasoma vitabu 40 au mwakani nitasoma vitabu 50. Ni rahisi kuplans mwaka ujao ukiwa umejievaluate mwaka huu namna ulivyokuwa. Lakini kama ukiwa ni mtu ambaye una plans tu mwaka mpya, ukiwa unatengeneza mipango ya mwaka mpya na haujajievaluate kwa mwaka uliopita, ni vigumu hata kwa mwaka mpya kupata matokeo. Ni vigumu kupata matokeo kwa sababu haujui sababu za wewe kushindwa kutimiza mipango ya mwaka uliopita. Haujui sababu za wewe kuendelea kubaki chini kila siku. Haujui sababu za wewe kuto kukua kiroho. Haujui, yani you are just going, you are just going, you are just moving and expecting one day Mungu atafanya miracle, one day Mungu atafanya wonders. Okay, Mungu anaweza kufanya miracle, lakini miracle sio kitu cha kila siku. Jitathmini maisha yako, tathmini mipango yako, tathmini kila nyanja ya maisha yako. Kama ni mfanyabiashara, tathmini eneo lako la biashara lilikuwaje 2024. Umeweza kuachieve nini? Umefail katika nini? Unatamani kuwaje? Na unavyotamani kuwa, strategies za kuweza kufikia huko unakotamani kuwa ni nini? Kwa sababu pia tunapanga mipango lakini hatuna strategies. Ninapanga mpango wa mwakani, mfano, napanga mipango ya mwakani kuandika vitabu 20, mfano. Strategies ambazo zitakusaidia wewe kuandika vitabu 20 ni ipi? Lazima uiandike strategies. Aha, ili niandike vitabu 20, natakiwa kila siku nitenge labda lisali moja la kuandika vitabu. Ili niweze kuandika vitabu 20, natakiwa kila siku nifanye hichi na hichi. Hichi ndo ninachotakiwa kufanya. Nikifanya hichi na hichi nitafikia malengo yangu ya kuandika vitabu 20. Mwakani ninataka niongeze duka jingine. Ili niweze kuongeza duka natakiwa niwaje? Hizo ndo strategies unaanza kuandika. Ili niweze kuongeza duka la pili natakiwa ni akiba yangu iongezeke.
Kama nilikuwa na akiba tu ya kuweka ya 10,000, nilikuwa naweka 10,000 kwa siku, hivi sasa natakiwa labda niweke 15,000 au hivi sasa natakiwa niweke 20,000 ili tu mwakani niweze kuongeza duka la pili. Mwakani nataka nisome Biblia yote. Nataka nifanye nini niweze kusoma Biblia yote? Kila siku lazima nisome chapter 5 za Biblia. Hizo ndo strategies. Uweze tu ukaweka plans. Ndio maana plans za watu wengi hazitimii kwa sababu tunaweka plans lakini hatuna strategies za kuweza kufikia zile plans. Hatuna strategies za kuweza kufikia zile plans. Babangu wa kiroho Prophet David anapenda kusema kwamba unataka kuwa tajiri, wewe unataka kuwa milionea. Plans zako ni zipi? Strategies za wewe kuwa milionea ni zipi? Leo hii ukimuuliza mtu una mpango ambao ukiuonesha hivi au umeuandika unaweza kukupa mamilioni wewe. Huo mpango unaweza kukufanya wewe kuwa milionea. Lazima uwe na mpango, na kwenye huo mpango lazima uwe na strategies, mkakati wa kuweza kutimiza huo mpango. Kwa namna hiyo ndio vitu vitaweza kuja into manifestation. Kwa namna hiyo ndio vitu vinaweza kuja katika uhalisia. Lakini kama ni mtu ambaye unaandika tu plans, hauna strategies za kuweza kufikia hizo plans, haujievaluate miaka iliyopita ulikuwaje, you are just going, you are just moving on, hauwezi kukamilisha mipango. Kila siku utakuwa ni mtu mwenye kuandika mipango lakini haukamilishi. Kila siku utakuwa ni mtu mwenye kuandika mipango lakini hauikamilishi. Ukiingia mwaka mpya, tuandike mipango mipya ya mwaka kanisani, makanisani. Tuandike mipango mipya ya mwaka. Toa sadaka, unatoa sadaka, unafanya hivyo vitu vyote lakini unashangaa vitu havitimii, unaanza kulalamika. Mungu, nilikuomba hichi kitu usiku wa mkesha wa mwaka mpya na nikatoa sadaka, mbona hujanipa? Wewe ulifanya nini baada ya kutoa sadaka? Then kuna part ambayo wewe lazima uplay ili hivyo vitu vije katika uhalisia, ili hivyo vitu vitokeze. Part yako ya kumwomba Mungu tayari umeshafanya, Mungu atafanya yeye part yake ya kukuletea hivyo vitu. Na wewe part yako iko wapi? Ili uweze kuona mafanikio katika mipango yako unayopanga kwa kila mwaka. Jitahidi kujievaluate mwaka uliopita ulikuwaje, jiambie ukweli, andika weaknesses zako ambazo zilizokufanya ukafeli kwenye hiyo mipango, andika strength zako, nguvu yako ni ipi wewe, jiandike hapo, jiambie ukweli na mipango yako mipya, weka strategies za kuweza kutimiza hiyo mipango. Natumai itakuwa imekusaidia. Mungu akubariki sana. Happy New Year in advance. Shalom.